Siku moja nilikuwa naendesha gari, na wakati naendesha hilo gari, ghafla rejeta ikapasuka, na nilikuwa nimetoka supermarket narudi nyumbani, na kipindi hicho nilikuwa nimenunua vitu supermarket, nimenunua juisi, nimenunua soda, lakini ghafla rejeta ikapasuka. Kitu ambacho kilitokea kwenye ile gari, rejeta ilikuwa haitaki juisi, rejeta ilikuwa haitaki soda, rejeta ilikuwa inataka maji. Kwa kitu ambacho nilikifanya, nikaondoka pale kwenye ile gari, nikaingia dukani, nikachukua maji. Yale maji yalivyokuwepo yamejaa full, ikanisaidia kwenda kidogo mpaka kwa fundi gari, na akaweza kuitengeneza ile rejeta. Kuna kitu ambacho kimenifikirisha sana. Kuna vitu ambavyo ni vilikuwa vya muhimu kwangu. Vitu hivyo ni kama juisi, ni kama soda, lakini gari lilikuwa halivihitaji hivyo vitu vyote. Gari lilikuwa linahitaji lipate maji. Kuna wakati gari linahitaji oili, kuna wakati gari linahitaji tu mafuta. Gari ni sawa na mtu. Kile kitu ambacho mtu anakihitaji lazima akipate hicho kitu. Haiwezekani kabisa gari kataka mafuta ukaweka maji. Haiwezekani kabisa gari kataka oil ukaweka mafuta. Siku zote maisha ya mwanadamu kuna neno ambalo analihitaji kutoka kwa Mungu, na hilo neno ndio linaweza kujibu maswali yake. Mkristo hahitaji neno la kila sehemu. Kuna eneo au kuna mahali ambapo Mkristo anahitaji neno la Mungu. Na nisikize pia watumishi wa Mungu. Kila mtumishi wa Mungu kaitwa kwa ajili ya watu fulani. Inawezekana kabisa ukakuta mtumishi kaitwa kwa ajili ya vijana tu. Wewe kama ni mtu mzima, ukienda sehemu ambayo wanalishwa vijana, utaona kama mtumishi kachanganyikiwa kwa lugha anazoongea. Lakini ukienda sehemu ambayo ndo sehemu yako ambayo Mungu kakupangia ukae, utakaa kwenye hilo eneo. Kwa kila mtumishi kaitwa purposely kwa ajili ya watu fulani. Kwa hiyo kama muumini unatakiwa kujua niende sehemu gani, sehemu gani nina malisho yangu. Na watu wengi ambao hawajajua sehemu gani ambao kuna malisho yake ndio wameishia kutangatanga. Mungu atusaidie sana sisi kama waumini, tujue kabisa wapi ambapo tutaenda na tutapata malisho yetu. Na Mungu atusaidie sana watumishi, tujue kwamba tumeitwa kwa ajili ya watu fulani.